Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu. Na leo swali la kwanza linasema, nimeolewa lakini wazazi wa mume wangu hawanitaki. Wanataka mume wangu aowe kati ya ndugu zake. Kila siku wanamwambia aniache. Mume wangu kaamua kuwaridhisha wazazi wake kwa kuwaambia uongo kuwa kaniacha, na talaka kaandika mbele yao ya ushahidi, lakini mimi hakunipa wala sikuiona. Wazazi wake wameridhika na sisi tunaishi kama kawaida kama mume na mke. Je, hiyo talaka imesihi? Jawabu ni kwamba kwanza, hawa wazee inabidi wamwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kuingilia mtu na mke wake ikiwa hakuna sababu ya kisheria. Huwezi kumchagulia mtu mke, hilo si jambo la kisheria ambalo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe kaliandika katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu kasema, fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao kwamba ni mnawapenda nyinyi, ambao kwamba ni wazuri kwenu. Hajasema kwamba wale ambao kwamba wanawapenda wazee wenu. Hapana, masala ya mke na mume, mtoto huyo bwana ndiye ambaye kwamba anaenda kukaa na huyo mke, hendi kukaa na baba wala na mama. Kwa hivyo kila mtu na mpango wake katika mke. Kinachotakiwa wazee wanaweza kuingilia ikiwa huyu mume kakosa mambo ya maadili, hana tabia au si Muislamu kwa mfano, au Muislamu lakini hana tabia, hilo wanayo haki ya kuingilia. Lakini ikiwa hakuna mambo ya msingi, basi huwezi kumchagulia mtoto wako kwamba muoe fulani, fulani simuoe. Yule ambaye kwamba anamtaka wewe muoe, kama hakumpenda alafu akaenda kizini nje, ndio faida gani umepata? Mwache aoe anayemtaka mwenyewe, isipokuwa ikiwa hana tabia huyo mwanamke, hilo hayo masala nyingine. Hilo ni moja. La pili, tuje katika swali lako sasa kuhusu hii talaka. Hii talaka inategemea huyu mwanamume kaandika namna gani, na baada ya kuandika namna gani kakusudia nini. Ikiwa kaandika talaka kwa uwazi kama inavyoandikwa Kiswahili kwamba mke wangu nimemwacha talaka moja, kwa mfano, nimemwacha talaka moja au talaka si mke wangu, hii katika Kiswahili ni talaka ya wazi. Kwa hivyo tayari umeshaachika, hata ikiwa anataka kuwaridhisha wao tu, madamu hakumkamatia bunduki wala kisu wala hata hajataka kumuua wala kumtishia kwa kumdhuru kwa lolote pale, kwamba yuko katika hali ambayo kwamba lau hakutoa talaka angedhuriwa, basi talaka hiyo tayari imepita, ni talaka. Tumefahamiana eh? Ama lau alikamatiwa kisu, bunduki au chochote kile cha kumfanya kwamba angepoteza maisha yake, angemdhuru, akatoa talaka, kuna khilafu ya maulama, lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu na ndiyo fatwa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na katika zama hizi Sheikh Khalili, ni kwamba talaka hiyo haipiti, talaka ya mtu kulazimishwa kwa namna hiyo, yani kama angekudhuru, kakamatia bunduki, kakamatia kisu, niache kwa mfano, au muache, basi ukatoa talaka kwa namna hiyo, inakuwa si talaka hiyo. Lakini yeye hakufanyiwa hivyo, ni kwamba ni maneno tu. Kwa hivyo akiandika talaka imepita, ikiwa ni talaka andika kwa uwazi. Lakini ikiwa huyu mtu ana ilmu akajua namna ya kuandika ya talaka ya kudanganya, kwa mfano akaandika tu kwamba mke wangu nimemwacha. Sasa neno nimemwacha katika Kiswahili lina maana mbili: nimemwacha talaka au nimemwacha nyumbani, kwa mfano. Kwa hivyo yeye anayekusudia ile ya pili kwamba nimemwacha nyumbani, isiyo nimemwacha talaka, hapo nakuwa hajaachika. Umefahamiana eh? Lakini ukiambatanisha katika Kiswahili ukasema kwamba nimemwacha talaka au mke wangu talaka, nimemwacha talaka moja, inakuwa ni talaka ya wazi, kwa hivyo ushaachika. Kwa hivyo inategemea hii talaka kiandika namna gani. Ikiwa utaweza tena kuleta swali lako mara ya pili ukanisomea hivyo alivyoandika, au ukamuuliza kaandika kitu gani, ukaleta, ndio tutaweza kukwambia hasa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ni hivyo ndivyo hali ilivyo. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.